Namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri mechi imemalizika salama, sio? Of course kama nilivyozungumza mapema kwamba ilikuwa ni mechi ngumu. Uganda ni timu nzuri, timu kubwa hasa katika ukanda huu wa Eastern Center. Kwa hivyo mimi nafikiri tuliingia na hilo, tukacheza kwa discipline na nashukuru Mungu tumeonyesha nini tunacho Zanzibar. Pigana kuhakikisha kwamba tunacheza mechi nyingine za kirafiki, sio? Na hicho ndo kilio changu. Tumepush kupata mechi hii na naamini kwamba nilikuwa naomba tupate matokeo ili tuhakikishe kwamba tunapata mechi nyingine za kirafiki. So possible tutapata mechi nyingine za kirafiki kwa performance ambayo tumeonyesha leo.
Na vipi, mmetuahidi kwamba kutakuwa na mchezaji Feisal Salum, lakini hatujaweza kuona kwenye kikosi.
Mimi nafikiri Zanzibar na wachezaji wengi, sio? Na we show up leo. Nafikiri mmeweza kuona Faisal, wengine wanakuja. Kwa hivyo timu ya taifa ina utakuta so Faisal tu, kuna wachezaji wengine wengi ambao hawajakuwa hapo, lakini ni opportunity kwa wengine, sio kama alivyoanzia Faisal na wengine ndio hivyo hivyo. Nashangaa mnauliza Faisal all the time, wapo wengine kama Faisal.
Mwalimu, umeshinda, lakini kwa wapinzani wako kiufundi umeonaje? Uganda.
Nafikiri first half tumedominate sana kuliko second half. Tume create chances hatukuweza kuzitumia. Second half tumerudi, tulijua tutapata tempo ya Waganda kwa sababu they want to win this game. Kwa hivyo tuliongeza umakini na shape yetu ikawa nzuri, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri kwa tactical approach nafikiri tumeweza kuwa manage Uganda.
Katika zone tatu, defensive, midfield pamoja na attack, eneo gani kwako leo kidogo ulipa amani?
Nafikiri bado umaliziaji unatakiwa makini zaidi. Tumetengeneza chance, mechi ngumu pale nafasi nyingi, sio? Kwa hiyo tumejaribu nafasi mbili tatu, labda tumeweza kushinda moja. Kwa hivyo tunahitaji kusharp katika eneo la umaliziaji zaidi, ndio kuna matatizo. But well defensive, defense as a team imecheza vizuri.
Mwalimu, kama utapewa nafasi katika timu ya Tanzania kesho kutwa, je, unaweza kutuahidi kwamba tunaweza tukashinda tena?
Siwezi kulisemea neno hilo kwanza, to be honest. Asili ya soka letu, unapocheza na timu ambayo iko kwenye mashindano all the time. Uganda wanacheza World Cup, wanacheza AFCON, wanacheza CHAN, wanacheza Olympic, wanacheza international friendly mechi. Kwa hivyo kucheza na timu kama ile na performance kama ile, mimi naona tumecheza kwa asili yetu. Nafikiri mwaka wa 4 sasa hivi Zanzibar haijawahi kucheza hata mechi, hata mazoezi haijawahi kucheza. Kwa hivyo mimi naona ni big surprise na niwapongeze wachezaji, wamefanya kile ambacho tumejaribu kuwaelekeza. So congratulations kwa wao.
Kwanza tumefurahi sana kwa nafasi mmepatia sisi kufanya mazoezi na timu ya Zanzibar because match moja iko kama mazoezi mara 20. So kwa leo tumefanya kila chochote kwenye mpira, lakini tumekosa kitu kimoja, ni kufunga tu. Chances tumepata, Zanzibar kuja mara moja mbili wakatufunga, so that was a lesson ati kwenye game lazima you need to endanger the opponent, lakini mpira ndio ilivyo. Tunarudi kwenye mazoezi mpaka Sunday, then we shall see matokeo itakuwaje, lakini ilikuwa ni game nzuri. Zanzibar walicheza vizuri, isipokuwa sisi tumekosea mambo kidogo kidogo hapa na pale, ndio sababu tumefungwa.
Na swali lolote?
Kila ukipoteza game lazima una uwepo disappointed, but it gives you, inakupatia chance ya kurudi kwenye drawing board na kujaribu kufanya vizuri and kurekebisha anasema matatizo moja mawili, and we believe mpaka Sunday tutakuwa tumerekebisha hapa na pale.
Kocha, Jumapili mnaenda kucheza na Tanzania. Mchezo huu umekupeni mazoezi gani au uzoefu gani kupelekea katika mchezo?
Nasema ni Zanzibar na Taifa Stars ni mandugu, their football ni hakuna tofauti, wanacheza vizuri ya kupasiana pasi za karibu karibu, so the same thing. Tunajua kitu tutafanya, we know what we are supposed to do.